Ni afueni kwa walioathirika na mafuriko katika eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, baada ya viongozi wa kidini kutoa misaada ya vyakula. Kanisa la Holy Ghost Church liliwapa misaada walioathirika na mafuriko katika vituo mbalimbali katika kaunti ya Kisumu mapema leo asubuhi.
That one has forced us as a Church of Holy Ghost Church of East Africa to come together and mobilize for resources so as to at least bring some help to our members who, as at now, most of them comes at the chiefs camps and in schools and in churches that are on the higher side of this area.
Sasa nimeshukuru sana achi yetu kwa kazi ile amefanya, kwa maana sisi tulikuwa tumeseseka, tulikuwa hata hakuna mahali ya kwenda, hata vile ya kufanya. Na amefanya kitu kizuri sana. Sisi hatuna manyumba, hatuna masahani, hata makuku yameenda. Kwa hivyo tumeona kwanza leo ndio siku ya kwanza kupata nini? Kupata chakula.
Viongozi hao wa kidini walitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu ya kuzuia mafuriko ambayo hushuhudiwa kila mwaka katika eneo la Nyando.
Plead and ask the government, which I think may bring a permanent solution to these floods, is to maybe start or build dams along the course of the rivers, because these floods affect most of the western part of Kenya, because most of the rivers flow towards Lake Victoria.
Hadi kufikia sasa, watu wanne wameripotiwa kusombwa na maji katika kaunti ya Kisumu kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo.
The area is having 13,000 population, but nearly 9,500 people are affected by these floods. So Kadhiambo sublocation now is an island. When you are going to Kadhiambo, you must be ferried by boat.
So make sure after the floods, the people are helped in order to go back to their normal life by helping them in constructing their houses, because I'm realizing that most of them does not have houses. Also, the churches have been affected. Sometimes the well-wishers, the NGOs and the government tend to forget about the churches, not knowing that there are institutions that are also very important in a country. So
Baraka Karama, K24 saa moja, Kisumu.